Na sasa tuelekee huko jijini Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda amezindua zoezi la chanjo ya polio linalofanyika nchi nzima na kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha watoto wao wamepata chanjo hiyo. Akizungumza katika ufunguzi huo, Mtanda amesema serikali imetoa fedha nyingi katika Wizara ya Afya ili kuhakikisha kuwa afya za wananchi wake zinakuwa imara. Amesema kuwa chanjo inayotolewa ni salama na haina madhara yoyote kwa watoto.
Kwa hiyo nataka mfahamu kwamba chanjo hii ni salama, ni bora na ni muhimu kwa afya za watoto wetu. Kwa msingi huo pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu, kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanamke jasiri na mwenye uwezo wa uongozi, kwa kutuletea chanjo ambayo itapelekea watoto wetu kuwa wenye afya bora na ambao watakuwa tegemeo kwa taifa letu miaka ya baadaye.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Sylvia Mamkwe amesema kuwa hii ni awamu ya tatu ya chanjo ya polio na kusisitiza kuwa chanjo hiyo ni muhimu katika ukuaji wa mtoto.
Chanjo hizi ni muhimu na tunazitoa kwa mujibu wa ushauri wa Shirika la Afya Duniani. Polio ni ugonjwa ambao sio mzuri, ni ugonjwa ambao unaweza kuua mtoto hapo kwa hapo au mtoto akapata ulemavu wa kudumu. Na ulemavu wenyewe ni wa viungo, analemaa miguu na mikono, kwa hiyo mtoto anakuwa anasota chini maisha yake yote. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni hatari na wote tuchukue serious swala hili, na niwapongeze sana kwa awamu ya kwanza, ya pili ambayo tulifanya katika nchi nzima, mkoa wa Arusha tuliongoza.
Naye mganga mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Dr. Baraka Mundle amesema kuwa halmashauri ya jiji la Arusha imepanga kuwafikia watoto 93,218 wenye umri wa miaka 0 hadi 5.
Walengwa katika kampeni ya polio, walengwa wa kampeni ya chanjo ya polio ni watoto wote walio na umri chini ya miaka 5. Jiji la Arusha linatarajia kuchanja jumla ya watoto 93,218 katika kampeni hii. Walengwa kwa siku ni watoto 23,218.
Zoezi hili la kutoa chanjo ya polio linafanyika nchi nzima kwa watoto wenye umri wa miaka kuanzia 0 mpaka 5. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.